Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii. Leo niko na Cholo hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naenda kuzungumza mambo kadhaa ya kimichezo kubwa. Tunaenda kuangazia Feisal Salum Feitoto kubaki ndani ya Azam FC, huku ukiambiwa kwamba amepewa pesa ndefu kwelikweli ambazo Simba wasingeweza kumpatia, ndio maana yeye kaamua kubaki ndani ya Azam FC. Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Bwana poa sana.
Bwana, tumesikia taarifa za Feisal Salum Feitoto kuhamia Simba zimeota mbawa kwamba Feisal Salum Feitoto atabaki ndani ya Azam FC.
Naam.
Ndizo taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, katika jambo hili ukweli ukoje na uhalisia ukoje?
Unajua kwenye sakata la Feisal Salum walitofautiani sana na sakata la Kylian Mbappe pale Ufaransa, Europe, yani Ulaya, kwa maana kwamba Kylian Mbappe alikuwa ni mchezaji wa PSG mwenye ndoto ya kucheza Real Madrid. Sawa sana Feisal Salum ambaye yuko Azam FC mwenye ndoto ya kucheza Simba Sports Club. Unajua Kylian Mbappe alikuja mpaka sakata lake lienda kuamuliwa Ikulu na rais wa nchi, kwa maana abaki PSG, na akaongeza fedha nyingi, akawa ndo mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi kuliko mchezaji yoyote duniani. Umeshanielewa? Lakini aliendelea kushikilia msimamo wake na akasema kwamba mimi ndoto yangu kucheza Madrid. Mkataba utakapoisha nitaelekea zangu Madrid. Kweli mkataba ulivyoisha, leo unamuona Kylian Mbappe anatoa Real Madrid. So kwa Feisal Salum na kwa taarifa ambazo niko nazo, kwa fedha ambayo amewekewa, acha endelee kucheza Azam kwanza. Sisi Simba tutampata wakati sahihi sana.
Amewekewa shilingi ngapi bwana huyu Feisal Salum Feitoto?
Amewekewa pesa nyingi mno, ina maana kwamba hata mimi kama kakake namshauri mdogo wangu aendelee kucheza kwanza Azam ili avune hicho kibunda, aendelee kukomaa, una wakati ukifika atakuja kwenye klabu ya ndoto zake.
Unataka kuniambia kwamba amewekewa dau la shilingi ngapi?
Amewekewa fedha nyingi zaidi ya milioni 80.
Bwana we.
Milioni 80 kwenda juu. Kwa hiyo hiyo kwa mwezi shehe, ina maana kwa mwaka anavuna kama milioni 960 hivi.
Kwa mwezi?
Sasa je, utahesabu mwenyewe kama kasaini miaka miwili ama mitatu anavuna shilingi ngapi?
Acha
Kwa hiyo kwa mimi kama kaka namshauri kwanza abaki, sisi tutampata wakati sahihi.
we. Kwa hiyo nyinyi Feisal bado mnamtaka.
Ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa na mchezaji ambaye unajua sisi mchezaji ambaye ana ndoto ya kucheza hii klabu na akiwa mzuri, hatuna budi, huwa tunamleta anakuja kucheza kwenye klabu ya ndoto zake. Ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa na ndoto ya kucheza klabu kubwa. Sisi tutampokea akifika. Anachotakiwa ni kwamba kutunza tu kiwango chake. Atunze kiwango chake kwa sababu sisi ndio mabingwa kutoa malejendari kuwapeleka sehemu nyingine. Sisi asipotunza kiwango chake anaweza asicheze, lakini sisi tutampokea pale ambapo kiwango chake kitakuwa. Na mimi naamini Feisal Salum ana miaka zaidi ya 6 kwenye kiwango kikubwa sana cha mpira.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mdhamini wenu nyinyi wa Simba ameshindwa kutoa fedha ile ahadi kusema kwamba atamsajili mchezaji ambaye wana Simba wanamtaka. Na moja ya maneno ambayo yalinukuliwa na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba walikuwa wanamtaka Feisal Salum Feitoto aingie ndani ya klabu ya Simba. Na taarifa za awali wakati wa ufunguzi wa dirisha la usajili tulisikia kwamba Feisal ameshamalizana na Simba, lakini hii leo tunasikia kwamba Feisal anabaki ndani ya Azam FC. Bwana, ina maana yule bwana ameshindwa kutoa mpunga mrefu kumleta Feisal Simba.
Hapana, hajashindwa. Unajua usajili ni makubaliano. Ni makubaliano ya pande mbili mpaka tatu, inategemea na namna mchezaji alivyo. Unajua kwa Feisal Salum alikuwa anahitajika, lakini ana mkataba. Bado alikuwa na mkataba na timu yake. Kwa hiyo ilikuwa rahisi, lakini pia sio rahisi sana kwa sababu ilitakiwa lazima akubaliane. Na maana mchezaji unaongea naye kwa kumshawishi, lakini huwezi kufanya biashara ya namna yoyote mpaka ukaongee na klabu yake. Kwa hiyo mwamba uligonga kwenye klabu yake, kwa maana Simba alikuwa na kila kitu cha kushawishi, fedha kwa maana ya nguvu yenyewe, ushawishi na kila kitu, lakini kutokana na mazingira yalivyokuwa, kwa sababu yeye ana mkataba, hata kama asingeongezwa mkataba na fedha nyingi, timu isingekubali kumuuza, angeendelea kubaki kwenye hiyo klabu. Kwa hiyo sisi huwa tupende kuwaharibia watu maisha. Tukaona kwamba kwa sababu huyu ni kijana mdogo na anataka kuendelea kutengeneza maisha yake kwa fedha ambayo amewekewa, hebu mwacheni kwanza acheze. Wakati sahihi ukifika atakuja Simba Sports Club.
Kwa hiyo una imani kwamba Feisal siku moja atavaa uzi mwekundu ama mweupe ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya, haliko mbali hilo jambo, haliko mbali kabisa, ni muda mchache sana si Feisal Salum namuona Simba Sports Club.
Bwana, kama kweli taarifa za kuongeza mkataba mwaka mmoja ni za kweli, maanake hapa mna miaka miwili sasa kuendelea kumsubiri Salum Feitoto ndani ya klabu ya Simba. Huoni kwamba itakuwa muda mrefu zaidi kuweza kumchukua Feisal ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Unajua bwana, penye nia hapana njia. Nimekutolea mfano kabla ya mwanzoni mwa hii interview kwamba hata Real Madrid alimsubiri Mbappe miaka 4 mpaka 5 kama sikosei, kwa sababu alibakisha mwaka mmoja akaja akaongeza miaka 3, na maana akaongeza tena miaka 4, na alimsubiri. Leo Kylian Mbappe ndio unamuona alikuwa ndo top scorer pale La Liga. Umeshanielewa, ameenda kucheza klabu ya ndoto zake. Kwa hiyo hata Feisal Salum kwa miaka 2 maana yake anakuwa na miaka 28, kutoka miaka 26 mpaka miaka 28. Ndio maana nikakwambia Feisal atakuja Simba wakati sahihi.
Ni wakati ambao Feisal atakuwa amekomaa, ni wakati ambao mpira wa Tanzania utakuwa umekua kwa namna yake, na klabu ya Simba itakuwa inahitaji wachezaji wa namna yake. Kwa hiyo ninachomuombea mimi kwa Mungu ni kwamba aendelee kubaki kwenye kiwango chake kiki na atunze mwenyewe kiwango chake, kwa sababu Simba hatutamchukua Feisal akiwa amedrop form yake, na basi itamchukua mchezaji ambaye atakuwa amepanda form. Kama unavyoona leo Simba anaweza kwenda kuvunja mikataba kwa wachezaji Mamelodi Sundowns pale, anaweza kwenda FAR Rabat. Ni ngumu sana kumchukua mchezaji ambaye atakuwa ameshuka kiwango.
Bwana, hivi karibuni tuliona vilabu hivi vikubwa Tanzania bara kwa maana ya Simba na Yanga, kila moja ikisaini mikataba ya wadhamini kwa ajili ya kupata fedha kulingana na mikataba ambayo imeingia.
Naam. Naam.
Awali tuliona Simba amesaini mkataba wa bilioni 20, mkataba ambao utakuwa na uhai kwa miaka 3. Lakini baadaye tukaona Young Africans nao wamesaini mkataba wa shilingi bilioni 21.7 ambao wenyewe utadumu ndani ya miaka 3. Ndipo hapo maneno yakaanza kurushiana kwa pande zote mbili, kwa maana ya mashabiki wakisema kwamba mkataba wa Yanga sio wa kweli, wao wameamua kufanya vile kuikomoa Simba ili onekane wao wameingiza mpunga mrefu. Bwana, ukweli uko wapi? Wakati sisi tumeona kweli bilioni 21.7 wamesaini Young Africans.
Unajua nikwambie kitu kimoja, na ndio maana unaona hata habari zao huwa haziendi mbali. Umeshanielewa? Yaani habari za cheating, hizi ni habari za cheating, yaani kwamba unamdanganya nani? Kwa sababu Simba yani huwa yani kwamba ilikuja taarifa kwamba bwana anaingia mkataba na Betway, sio? So umekuja ameweka hiyo fedha. Unategemea kwamba sisi tulitegemea, kwa sababu sisi tunajua yeye ana mkataba na SportPesa, sio? Na mkataba wao ulikuwa zaidi ya miaka 5 kama sikosei. Inaona bado haujaisha. Kwa hiyo kinachomuuma ni kwamba kuona why Simba ameingia mikataba mikubwa katika msimu mmoja. Kwa hiyo ili a break story ya Simba zamani, a break story ya Simba Sports Club kwamba ionekane wao ndo wanafanya vitu vikubwa, lazima ingepanda hiyo fedha. Ingekuwa sio rahisi saa hizi waseme kwamba wameingia mkataba bilioni 19 ama 18. Umeshanielewa? Ili ionekane kwamba wao ndo wanafanya biashara, wao ndo klabu nzuri, lazima wapandishe bei. Lakini sisi kwa sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, tuna akili timamu na tunajua mpira unavyoendeshwa na tunajua namna hizi kampuni zinavyoingia kwenye hivi vilabu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mkataba ambao umeingia Young Africans hauna uhalisia?
Ni fake, uongo, kwa sababu ni huwa anasubiri kwanza Simba afanye. Yaani Yanga huwa anapenda kusubiri Simba afanye aone kwamba amefanyaje ili asije kudhalilika, kwa sababu anajua, mimi nakwambia ukweli, klabu ya mpira Tanzania ni Simba Sports Club. Wanajua namna ya kuendesha klabu yao, wanajua namna ya kutafuta hizo endorsement, wanajua namna ya kutafuta ushindi, namna ya kutafuta wachezaji, namna ya kushinda mechi. Wanajua vitu vingi, na ndio maana unaona Simba vitu vyake huwa vinaenda vyenyewe, yani kama vile mashine yani na mafuta huwa vinajiendesha tu. Unasikia leo klabu ya tano Afrika, unasikia anakuja sijui Maema, mara sijui anakuja Delop kutoka Mamelodi Sundowns, amecheza Ayub Lakredi kutoka FAR Rabat. Yani kwamba ni vitu ambavyo vinajiendesha vyenyewe. Mikataba hii imekuja, Jeruti amekuja ametia bilioni 38, sio amekuja huyu Ebetu ametia bilioni 20. Ni vitu ambavyo vinaendana na wakati, umeshanielewa? Na wala hatumsubiri yeye, tusubiri sisi eti Yanga kwanza watafuta Hasano. Hata hapa unaona kabisa. Simba amesha na anajiandaa kwa jezi. Utashangaa tusubiri Simba mpaka tutoe na yeye ndo atoe. Simba Day imetangaza tarehe 7. Wanatafuta tarehe ujue hapa kati hapa. Wao watasubiria tarehe tena na wao watafute tarehe ambayo Simba afanye, alafu wao ndio waje kufanya. Watazame Simba anafanya nini ili wao waje kufanya waone kwamba itapokelewa vipi. Sasa huo ni utoto. Au unaweza kusema ni nini? Useme utoto ama ni sijui niseme choyo, yani kwamba yani ile roho ya kwa nini tunaita kwa sisi Waswahili tunaita roho ya kwa nini, yani kwa nini fulani kafanya. Sawa. Kwa hiyo ni uongo ambao hauna faida yoyote na wala hautuathiri sisi kama Simba. Sisi tunafanya vitu ambavyo vimenyoka. Tukisema 20 20. Tukisema huyu hapa ana beti ametoka, ametoka. Ameingia beti yeye ameingia. Jeruti amesema hivi ndio hivyo hivyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo waache kuwadanganya mashabiki zao, wafanye vitu ambavyo vinaendana na uhalisia.